Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kesi inayomkabili afisa askari wa jeshi la polisi juu ya tuhuma za kudaiwa kuratibu kubaka na kulawiti kwa kundi la vijana waliomfanyia ukatili binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, tukio lililotendeka mwezi Mei 2024 hapa jijini Dodoma, na Septemba 30 mahakama iliweza kutoa hukumu ya kifungo cha maisha jela pamoja na faini ya milioni 1 kwa kila mmoja wa vijana 4 ambao walikuwa wakituhumiwa katika mashtaka hayo. Wakili upande wa mlalamikaji Peter Madeleka ameeleza anachokitarajia leo katika shauri hili.
Leo tarehe 15 Oktoba 2024, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma itatoa uamuzi wa hoja mbili ambazo ziliibuliwa katika kesi ya Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo. Na hoja hizo ziliibuliwa na wakili wa Kisabo ambaye ni mimi Peter Madeleka, na zilikuwa ni kama ifuatavyo. Tuliomba mahakama siku ya tarehe 7 Oktoba 2024 iweze kutoa amri ya Fatma Kigondo kukamatwa kutokana na kuidharau mahakama kwa kushindwa kufika mahakamani. Na kama itakumbukwa, tarehe 23 Agosti 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilitoa amri kwamba Fatma Kigondo afike mahakamani pale ambako kesi yake itakapokuwa ikiitwa. Lakini tarehe 7 Oktoba 2024 hakufika mahakamani, na kwa maana hiyo alikuwa amedharau amri halali ya mahakama. Na mahakama ikisha kutoa amri haiwezi tena kwenda kinyume na amri iliyoitoa yenyewe. Kwa kisheria inakuwa functus officio, kwamba imefungwa tena mikono, labda mahakama nyingine ya juu iende ikatengue. Kwa hiyo amri halali ya mahakama iliyotolewa tarehe 23 Agosti 2024 bado ipo, inamtaka Fatma Kigondo afike mahakamani siku shauri lake litakapoitwa. Sasa kwa kuwa alikaidi siku hiyo hakufika, tuliomba mahakama itoe amri ya kumkamata. Lakini pia tulitoa ombi lingine kwa mahakama kwamba mahakama ipendezwe kutoa amri ya kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani, kwa sababu mashauri au tuhuma zinazomkabili ni tuhuma kubwa zinazohusu ufiraji na ubakaji, kitu ambacho kinamhatarishia maisha kama ataendelea kukaa mtaani. Na haikuwa mara ya kwanza au haitakuwa mara ya kwanza kwa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwanyima washtakiwa dhamana. Itakumbukwa kwenye kesi ya Nyundo na wenzake walikuwa wanakabiliwa na mashtaka kama haya ambayo yanamkabili Fatma Kigondo, walinyimwa dhamana kutokana na mashtaka yanayowakabili kuwa na hatari ya kuweza kuwafanya maisha yao yaweze kuwa mashakani. Kwa hiyo mahakama ilitoa amri wale wakae magereza Isanga mpaka kesi yao itakapoisha, na kesi yao iliisha wakakutwa na hatia wakafungwa kifungo cha maisha gerezani. Kwa hivyo na sisi tukawa tumeomba kwamba mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iweze kufata mkondo huo huo kama ambao imeshauanzisha kwenye mashauri mengine yanayofanana na haya kwa kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani akisubiri hatima kwenye kesi inayomkabili. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hoja zote hizo mbili, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuja kutoa uamuzi sasa kwamba yenyewe ina msimamo gani na imeona nini kwenye hizo hoja ambazo tuzileta mahakamani siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2024. Kwa hiyo kwa kifupi, leo ndio haya ambayo sisi tunatarajia kuyapata mahakamani. Nadhani muda mfupi ujao mahakama itaanza kutoa uamuzi kwenye hoja hizo ambazo tulizitoa tarehe 7 mwezi wa 10 Oktoba 2020.